Kwa hivyo ndugu zangu wa Pwani, watu wa Mombasa ama Kenya kwa ujumla, tumemwona Raila leo katika gazeti la Taifa amesema atahakikisha kwa vyovyote vile kwamba Rais Ruto hatowaregesha nyuma kidemokrasia, ama atahakikisha kwamba Ruto hatofanya nini udikteta. Haya ni mambo ambayo anayazungumza sasa. Kwa hivyo huyu mtu takatue na tahadhari sana na yeye.
Kwa hakika matamshi haya ni kwa sababu ya hatua za kinidhamu zinazochukuliwa kikatiba dhidi ya makamishna wanne wa IEBC Cherera 4 kuhusu utendaji wao wa kazi wakati wa uchaguzi mkuu. Na Raila anasema kuwa Rais Ruto analipiza kisasi dhidi ya makomishna wanne. Je, shutuma hizi ina uzito wowote au ni fujo la kisiasa? Ukweli wa mambo ni kuwa ule utaratibu, yani procedure inayotumiwa dhidi ya makamishna hawa wanne imo ndani ya katiba. Afisa ambaye amefanya makosa makuu hukabiliwa na hatua za kinidhamu, na haya yamo ndani ya katiba yenyewe na ndani ya sheria inayohusu IEBC. Makosa au dikteta uko wapi katika kuchukua hatua dhidi ya wanaofanya makosa kama ya hawa Cherera 4? Ni muhimu tujue kuwa hoja ya kuwabandua imo bungeni kufuatilia maagizo ya katiba. Bunge watajadili mashtaka na wakiona kuna sababu za kuwabandua, bunge litapiga kura kama mashtaka, yani msingi wowote. Hii imo ndani ya katiba. Bunge likikubali kuwa kuna sababu ya hawa kuchukuliwa hatua za kinidhamu, bunge litapeleka taarifa kwa rais wa nchi. Hii ni kwa mujibu wa katiba. Rais kwa mujibu wa katiba hana budi ila kuweka jopo litakalochunguza madai dhidi ya makamishna hao, na jopo hilo lina nguvu ya koti. Mwenyekiti wa koti hiyo atakuwa ni hakimu wa mahakama wa koti yenye nyanja za juu, yani kuanzia High Court judge. Jaji huyo atasaidiwa na mawakili watatu wengine ambao wana qualification za kuwa majaji wa High Court. Koti hii itawapa nafasi makamishna hao wanne kujitetea na wanaweza kusaidiwa na mawakili wao pia. Koti itatathmini evidence itakayoweka, na mwishowe, ikiwa koti hiyo haitawapata makamishna hawa na hatia, makamishna wataendelea na kazi yao, na wakipatikana ushahidi kuwa wamevuruga kazi na katiba, basi makamishna hao watabanduliwa kazini. Kwa hivyo tunaona kuwa Raila ndiye hataki utaratibu huu wa kikatiba ufanyike. Anajaribu kutia presha zisizokuwa na maana yoyote, kwani kila mtu atapewa haki yake na anachostahili. Tunaona kwamba Raila anajaribu tu kutia watu hamasa dhidi ya Rais Ruto kwa sababu za kisiasa. Kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa katiba ifanye kazi yake. Haya ni mambo yanajulikana. Kuhusu sifa ya kuwa Raila ni mtetezi, tukumbuke kuwa katiba hii yetu tulioipigania kuondoa udikteta, Raila alitaka ibadilisha kupitia BBI ili turegeshwe kwenye udikteta uliokuweko kabla ya katiba mpya. Ni huyu huyu Raila ambaye anawika kusema kuwa Ruto anataka kuregesha nchi yetu katika udikteta. Kwa hivyo ndugu zangu, Raila afaa atulize boli hivi sasa.